Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Fikia hapa Feisal katufanyia vitu vya maajabu sana. Sisi tuna mechi na Azam kama siku mbili mbele, Feisal akagoma mpaka leo hii. Umeona bwana? Lakini kilichotokea tumekiona. Tumempiga Azam goli 3, Feisal hayupo. Tumempiga Mazembe, tumempiga nani, tumeshinda. Yaani Feisal kwa Yanga sasa hivi tushamsahau. Kwanza naomba hata viongozi wenyewe haina haja ya kumbembeleza mtu kama yule, kwa sababu sioni kwa sababu gani kuna Aziz Ki pale, kuna Mdasili, huyo Mwamnyeto tunafikiria kumpeleka pale, Mamadu apige namba 5. Unaelewa ndugu yangu? Mwamnyeto ataenda kule 10, Mamadu atapiga namba 5. Feisal sasa wa nini unaita malazi pale? Unaishi na mamluki wa nini? Kwa sababu yeye anatakiwa akumbuke aishi na historia. Kuna mchezaji alikuwa Yanga, alikuwa anaitwa Shishimbi. Yanga alikuwa anatembea na mkataba wa Simba. Yanga anamwambia bwana njoo saini, chukua milioni 80 hizo. Shishimbi hataki. Bwana njoo bwana, Shishimbi hataki. Kumbe Simba ambia acha tutakusaidia, tutakupa sisi, tutakupa sisi. Matokeo yake Yanga wamemtema na Simba wamemtema. Kenda mpaka Yefu huko. Kumbuka Didier Kavumbagu ilikuwa hivi hivi. Kwa hiyo Simba ninawajua kizuri kikopo Yanga wanapenda kuharibu. Umeona bwana? Vikiwa kwao wanashindwa kuvitumia. Kuna mtoto mdogo anaitwa Peter Banda anajua mpira. Anapanga wazee wanaachwa vijana. Sako anayekuwa nje mechi ya juzi anapangwa wazee. Sasa wao kweli watu wanajua mpira.
Kwa unataka kuniambia Simba wanahusika na sakata la Fei?
Simba anahusika 100%.
Wewe blaza.
Nakwambia hivyo. Sakata la Fei wanahusika Simba. Simba yani yule Azamu hatutamuonea tu. Azamu kwanza sisi tunamshukuru atuzamini Yanga. Sawa bwana. Anatuzamini, anazamini ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Azamu kama angekuwa hata kama mchezaji angeenda kuchukua mchezaji hata Ulaya angeweza kumleta hapa. Lakini Azamu ile dirisha dogo lilivyofika lile, Simba ndo alikuwa anamtaka Fei. Na pale Yanga tungezubaa alikuwa anakwenda Simba. Alafu ndani ya miezi mitatu tu dirisha kubwa hilo hapo alikuwa anakwenda Azamu, ndani ya miezi mitatu arudi tena wapi Simba. Lakini Yanga kama amesimama imara viongozi mpaka leo hii. Kwa hiyo anakwama yeye, anakaa tu na si anafanyaje, si analima, si anavua samaki, anajua yeye. Lakini sisi kutumeenea bwana, tuko vizuri.
Unamshauri nini sasa Feisal Salum Abdallah Feitoto?
Feisal hakuna mchezaji ambaye alikuwa na ufalme Yanga kama Feisal. Lakini ufalme ule kautoa yeye. Mimi namshauri yani kama mdogo wangu. Yani kapotea, asikubali kushawishiwa ukaharibu kipaji chako. Mtu anakushawishi unaenda kuharibu kipaji rafiki yangu. Ana kipaji. Bwana mkataba umeingia mwenyewe. Mkataba muda mrefu umeingia mwenyewe. Kaa na waajili wako waombe bwana, mimi niongezeni posho au niongezeni hivi, watakuongeza. Lakini unakwenda tu watu wenzako kwenye morali nyingine, unaenda kuwatoa morali, unalilia tu. Yani haueleweki. Ni pesa tu ambazo ndogo ndogo zimemponza ndo kama vile sasa. Lakini Yanga ndio ile pa kina Mdasi, yeye Mzanzibari yule. Kina Mdasi wa Zanzibar wanang'ang'ania kusaini Yanga, wale wacheza mpira. Baka yule unamuona yule anapiga mpira. Sasa yeye yuko wapi? Tushamsahau si mdogo wangu.
Kapteni la taifa Bakari Nondo Mwamnyeto yupo katika kiwango bora sana na umemzungumzia kwa uchache. Sasa nataka uniambie kwa kipindi cha nyuma alikuwa anasema kwamba amepotea. Sasa alitoa assist mbili katika mchezo uliopita.
Mwamnyeto kipindi cha nyuma labda anaweza kukupa siri ya kupotea Mwamnyeto. Mwamnyeto alipotea, Mwamnyeto alipata matatizo ya kufiwa na mke wake. Mke wake Mwamnyeto alikuwa na mimba. Kama unakumbuka. Mwanamke alivyojifungua akafariki yeye na mkewe, yeye na mtoto. Sasa wewe kama baba au kama ndio mwenyewe ndio mwenye familia, hali utachukuliaje ile hali? Kwa hiyo Mwamnyeto alikuwa na mawazo. Ndio maana katikati alitoka nje ya mstari. Lakini yule toka namchukua Coast alikuwa mchezaji mzuri na tulikuwa tunamleta tu hao wawili. Tulikuwa tunamleta Mwamnyeto, tulikuwa tunamleta na Ame Ali. Hatimaye Simba akaja akatunyang'anya yule Ame. Ame yuko wapi Simba? Wamemharibu haribu hata hatujui yuko wapi. Je, angija pale Ame na mwenzake Mwamnyeto ndio alikuwa pacha wa Coast wale. Umeona? Lakini Mwamnyeto mpaka sasa hivi yule peka karudi na beki haswa sio kawaida, beki haswa. Beki haswa. Ila kwa sababu tuna kikosi kipana, tuna mabeki wengi. Yaani hivi sasa Nabi anaangalia angalia, je, ampeleke namba 10 Mamadou Doumbia acheze namba 5, anaangalia kwa sababu Mwamnyeto ana uwezo kutoa assist.
Okay, kama hautojali naomba unipangie kikosi chako cha leo, ni wachezaji gani unatamani kuwaona katika kikosi cha Yanga?
Mimi kwa kweli mdogo wangu kikosi cha leo ninachokitamani kama kocha wangu atanisikiliza. Kama kocha wangu atanisikiliza. Namba 1 ni Diarra. Kama kawaida. Namba 2 ni Juma Shabani. Namba 3 Lumalisa. Namba 4 amweke Banka. Namba 5 amweke Mwamnyeto mwenyewe. 6 Bangala. Si unanielewa hapo? Leo nilikuwa napenda leo Morrison.
Angemweka namba 7. Sijui unanielewa hapo? Namba 8 ya Ucho, 9 angemweka kama kawaida Mayele, namba 10 angemwanzisha Msonda, 11 angemtia Jesus Moloko. Yaani iko kikosi changu sina shaka nacho. Kwa leo kama angenielewa.
Kwa nini Morrison aanze leo?
Unajua mpaka sasa hivi hata Morrison mwenyewe ana hamu ya kucheza mpira. Ila ni majeruhi tu yanayemchanganya. Morrison ana hamu ya kucheza mpira. Ila ni yale majeruhi aliyoyapata katikati yanamchanganya. Tena ana hamu kweli. Kama utampa mechi kama leo anaweza akakupa kitu cha maana. Nia bado mdogo, ana upeo wa kuona mbele. Makamu wake Arafati yuko vizuri, bado mdogo. Yaani hakuna mwenye miaka 50 anaongoza Yanga. Waliokuwepo wote ni wa vijana wadogo. Na ndio maana unaiona vile.
Unataka kusema kwamba vijana wakiwa katika uongozi wanakuwa na mafanikio makubwa sana?
Vijana wanaweza. Vijana ukiwawezesha na wao wanaweza. Vijana ukiwawezesha na wao wanaweza. Ndio kama hivyo unavyoiona Yanga. Simuona Simba ina wazee mbambamba, mambo kibao, yani hawaeleweki yani. Kumfunga Yanga goli 2 hapo ushamaliza, kila bingwa ushachukua tayari. Sisi leo tunaingia nusu finali hapa.
Wamemfunga Wydad Casablanca.
Wamemfunga Wydad Casablanca, wamemkosa. Kwa sababu hapa ilibidi wampige 2 3, kula walikuwa washamaliza mchezo. Lakini wamepambana, wamelinda uwanja, wamefanyaje, wameambulia goli moja. Kilichotokea simekiona, wamepigwa 5 kule.
Wanasema ni mashujaa.
Hamna cha mashujaa. Kati ya Simba na Yanga, Yanga ndio shujaa. Kwa sababu sisi tulishawahi kumtoa, yani tulishawahi kutolewa na National Misri. Banuzi, Saidi Banuzi, sijui kama alikuwa bado mdogo. Saidi Banuzi alikosa penati. Ilikuwa ya mwisho akipiga tunaondoka. Sasa wao wamekosa penati 2. Yaani wamekosa penati 2. Kakosa Kapombe, kakosa nani? Chama. Sasa walikuwa wanapambana.
Ni zipi hisia zako sasa kwenye mchezo wa leo dhidi ya Rivers United?
Mchezo wa leo bwana, kwanza hisia zangu mimi mpaka mwenyewe nafika hapa, umri unafika hapa, sijawahi kuona timu yangu ya Yanga inafika nusu finali katika kombe la Afrika. Sijawahi kuona. Na ndio maana leo nikasemaje, kama Mungu atanisaidia Jumapili itafika nikanyage uwanjani nikashuhudie timu yangu ya Yanga naipenda pendwa inavyokanyaga inavyofika nusu finali.
Tayari mna mtaji wa magoli mawili mliofunga ugenini. Una uhakika kiasi gani na klabu yako ya Yanga katika mchezo wa leo?
Na uhakika mkubwa, si chini ya goli 3 ninapata hapa na kusonga mbele moja kwa moja, na ikiwezekana yoyote alikopo mbele yetu kama Piramidi au wale nani wale, tunamtaka Marumo, namtaka mmoja wapo. Tuna uhakika kufika nusu finali.
Wewe ni shabiki wa Yanga na nataka unielezee kidogo kuhusiana na Faisal Salum Abdallah Feitoto kukosekana katika kikosi cha Yanga ikiwa katika michuano hii.
Kwanza mwenyewe alikokuwepo kwa naona aibu. Yaani alikokuwepo kwa naona aibu. Yaani sisi mpaka dakika hii tuna mpango mashabiki, wanachama, uongozi. Yaani hata Mwamnyeto anaweza kupiga namba 10 pale. Kwa sababu ameshatoa assist Nigeria 2, sehemu ya namba 10 kaenda kukimbia kaenda kucheza mpira Mwamnyeto. Faisal wa nini? Kwa sababu Faisal ni mtu wa matukio. Unapoona Yanga ina mechi muhimu, labda huenda Yanga atakucheza na Azam kama kesho, Faisal leo anaibua jambo. Sehemu.